Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana, lakini kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru, tumeshatuliwa ndoo kichwani, tunamshukuru Mungu.
Namshukuru Mama Samia kwa kutuletea mradi wa maji, maana tulikuwa tunapata shida, ubebe mandoo huko, kirudi uchukue jembe uende shamba. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa hilo.
Ili mradi huu uwe endelevu, wananchi wameshirikishwa katika hatua zote za ujenzi wa mradi huu. Kwa sasa kimeundwa chombo cha kijamii cha watoa huduma ya maji, yani CBUSO. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, pamoja na serikali kufanikiwa kuondoa kero ya maji, pia imewezesha wananchi wapatao 70 kupata ajira ya muda katika kipindi chote cha ujenzi wa mradi huu. Aidha, vijana wapatao 5 wameajiriwa na chombo cha kijamii cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii ambacho ndicho chenye wajibu wa kuendesha mradi huu kwa niaba ya wananchi wote.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tunaendelea kuwasisitiza wananchi, hizi safu za milima Usambara zina vyanzo vingi sana vya maji. Tunaendelea kuhakikisha na kuendelea kuwasisitiza wananchi waendelee kutunza vyanzo hivi vya maji ili kuhakikisha kwamba kuna uendelevu, lakini pia vyanzo vile visichafuliwe. Kama kuna mifugo, kama kuna namna yote ile, yawekwe majosho mazuri ambayo wananchi watapeleka mifugo yao huko, lakini sio kwenye vyanzo vya maji ambavyo na sisi tunachukua kwa ajili ya matumizi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo, lakini pia tumefarijika sana, hawa wenzetu wametangaza zabuni hii kwenye mfumo, jambo ambalo tunalisisitiza sana. Kwa hiyo hongereni sana kwa kucomply na sheria inapoelekeza. Tunataka zabuni zote zipitie kwenye mfumo wa manunuzi kupitia udhibiti wa manunuzi ya umma. Lengo ni zuri kabisa kuhakikisha kwamba fedha yote ya umma, ikiwa ni ya wahisani, ya serikali kuu, ya mapato ya ndani, ya taasisi husika, au hata kama ni michango ya wananchi, tunapokwenda kwenye utekelezaji, serikali imeendelea kuelekeza kwamba lazima manunuzi yote yafanyike kwenye mfumo, kuhakikisha kwamba hakuna ubabaishaji, hakuna upendeleo. Mfumo umetengenezwa kwa namna nzuri sana. Utaendelea kumchukua yule ambaye ana sifa ndio atapewa tenda, ambaye hana sifa mfumo unamtoa moja kwa moja nje. Kwa hiyo mkurugenzi, tunaendelea kusisitiza wakurugenzi pamoja na accounting officer, maafisa masuhuli wote wa taasisi zote kuendelea kuwafanyia uwezeshaji viongozi.